Msimamizi wetu Mtakatifu Yakobo na kwa ajili ya vijana wetu hawa 72 wanaohitimu kidato cha 4. Tunaomba utuongoze katika misa hii ya kumshukuru Mungu pamoja na wanajumuiya kwa namna ya pekee kuwa na kidato cha 4. Karibu sana Baba Askofu.
Gloria in excelsis Deo.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Na amani Yesu Kristo, mwana wa pekee, Bwana Mungu, Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba. Mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa
Wala hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama iliyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu, na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishiwe na Mungu atukuzwe. Hilo ndilo neno la Mungu. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Zebedayo alimwendea Yesu pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wangu wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa wenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana.
Shuleni tunamwadhimisha Mungu Mwenyezi, tunamwinua Mungu Mwenyezi, tunamwabudu Mungu Mwenyezi kwa sababu ya fadhili zake nyingi. Na leo mwana wa Zebedayo Yakobo, ambaye alikuwa na ndugu yake Yohane Mwinjili, leo kwa namna ya pekee tunamtazama mwana wa Zebedayo huyu Yakobo, kwa vile hapa tulipo, kituo hiki, mahali hapa pa malezi, majengo haya, shule hii, lengo ni kukuza roho ya dini, the spirit of religion, tunavyojifunza kwa Yakobo mtume. Kristo sisi sote anatuita kama alivyomuita Yakobo. Yakobo akaitika, yeye na ndugu yake Yohane, wakaziacha nyavu, wakamwacha baba yao na wafuasi, watumishi, wasaidizi wa shughuli yao ya uvuvi, wakaacha hayo yote na kumfuata Kristo Bwana, hawa wote wawili. Kwa hivyo Yakobo anaitika, lakini tunaona kwamba anahitaji malezi na maelekezo. Kitu gani kinatakiwa ili mtu awe mfuasi wa Yesu Kristo? Kwamba huyo anayeitwa anatakiwa kuwa mtii, msikilizaji mzuri. Anapaswa kuwa mtu wa uelekevu, mtu wa usikivu. Katika masimulizi ya Injili ya leo tunaona kwamba hapa palikuwa na roho ya ushindani, ni nani ambaye wa maana zaidi? Na mama anamwendea Yesu, anambia, Mwalimu, hao vijana huoni wanafaa, sio? Wanafaa hawa vijana. Sasa utakapokuwa umejiweka vizuri, Umeingia kwenye kiti cha enzi, upo Ikulu, basi wakumbuke hawa moja huku na mwingine huku, yaani wapate nafasi nzuri kwenye serikali. Anawaonya wasiwe na roho ya ushindani, wasiwe na tamaa ya ukuu. Lakini pia tunajua kuna ushindani usio na kiburi. Upo ushindani wa namna hiyo, pale ambapo mtu anajitahidi kujiweka vizuri, na namna moja jamii inavyojiweka vizuri, familia zetu, jumuiya zetu, taifa letu na ulimwengu wetu, ni kwa njia ya elimu, ambayo lengo si kujua IT imekaje nini au TI, which is which? Is it IT or TI? Anyway. Sio kujua tu hilo na algebra imekaa vipi na chemistry imekaa vipi na history imekaa vipi, bali elimu ni malezi ya kujiunda katika mema. Elimu tunasema daima sisi walezi wenu na wazazi wenu na wachungaji na viongozi, tunachohitaji ni elimu bora na sio bora elimu. Kwamba leo hii wazo ambalo tunapenda kuwashirikisha wana St. James ndilo hilo, kwamba sisi wenzenu huko tunaendelea kuchakalika na kuwatakia kwamba mahali hapa pawe ni kituo cha baraka, kituo chenye msimamo mzuri, ambapo vijana mnajijengea tabia njema, mkithamini sadaka ambazo wazazi na walezi wengine wanazitoa kwa ajili yenu. Na hivi kwamba jitihada ya kujilea kitabia, kujijengea tabia njema, ndipo pia muweze kusoma kwa bidii na kuweza kupata wote division 1, kitu ambacho kinawezekana, sio? Kupata division 1 is possible. Si kwamba unahitaji kuchanjwa au kwenda sijui kwa nabii gani yule, sio akakumwagie mafuta, sio akakumwagie maji ya moto. Soma kwa bidii, acha upuuzi, usichezee pesa ya wazazi au wachungaji kwa kusema utakwenda kwa nabii na kwa mtume sijui wa nani. Mtume wa Mungu, mtume wa mwisho alikuwa Yohane huyu mwinjili. Huyu mtume wa leo ametoka wapi? Uwe mtume, uwe mtumwa wa nafsi yako kwa kuzingatia yale yaliyo mema. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu Mwenyezi anayefanikisha shughuli ambazo tunazifanya kila siku, na pia ni siku ya kuwaombea sana wale wote ambao wana roho njema, wana ukarimu, na tulio nao sisi si tu wahisani, bali kwa kweli ni wasaidizi wetu ambao wanajitolea sadaka bila kudai kitu. Na hivi ni nafasi nzuri pia kwamba kati yetu katika sikukuu ya baba yetu Yakobo mtume, wapo hata wa ndugu zetu wa kutoka Italia ambao wametamani kuja kupata exposure, waweze na wenyewe kuona Afrika kukoje, wapanuke na wenyewe katika mawazo yao. Kwa hiyo Abbiamo la gioia di avervi qui con noi oggi in occasione della festa, della celebrazione del patrono della scuola, che è San Giacomo il Grande, il fratello di Giovanni. Così loro pure vedono che voi apprezzate, ecco, perché negli anni passati, negli anni forse molti, forse molto tempo fa, qui dove ci stiamo adesso trovando era scritto Hic sunt leones. Cosa c'è qui al di sotto del Sahara? Ci sono dei leoni. Sì, ci siamo noi che siamo dei leoni. Kwa hiyo tuweze kuona kwamba ulimwengu wa elimu yetu unatufunua akili na mioyo ili tuweze kuwa wapana, tuweze kuwa werevu na waelekevu katika yale yaliyo mema. Na hivyo wale wote wafadhili wetu, na sio wahisani, wafadhili wanaotuchangia, Mungu awabariki, aendelee kuwatunza, na wazazi wetu na walimu wetu na wahudumu wetu, Mungu awalinde ili ninyi vijana muweze kuendelea katika utulivu wote katika malezi na makuzi, mkiwa ni watu ambao kwanza kabisa mnajali kumcha Mungu, kumjali Mungu, kujali taratibu mbalimbali ambazo Mungu anazielekeza kwa njia ya viongozi wetu shuleni na hata katika jamii na katika taifa. Wanapotuambia kwamba tuwe na busara na hekima ili tuzidi kupanuka katika elimu yetu. Basi tuombe Mungu aendelee kutubariki na tuendelee basi na adhimisho letu la leo. Tumsifu Yesu Kristo.